Yes, karibu sana mtazamaji wa Richsports, tuko hapa kuzungumza mengi kufikia, lakini pia shukrani kwa wewe ambaye umetia bidii zaidi kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hapo umezidi sana kuwa mjanja kila siku. Lakini pia katika upande wa subscribe hapo kuna neno jekundu lililoandikwa subscribe, libonyeze. Lakini pia hilo neno litabadilika kuwa itakuwa jeusi. Lakini pia kuna kengele pembeni, turn all notification ama bofya hiyo kengele, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, kwa sababu Richsports imekuwa ikizungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Na tumekuwa tukijikita na habari ambazo tumezichunguza kwa kina na wala hatunaga longolongo. Richsports ni sehemu pekee ya kujipatia habari sahihi kabisa na uwezi kuzipata mahala kwengine. Muhimu zaidi, fuata ambacho nilichokuambia. Lakini pia kama hupo Tanzania, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania, we pia usiofu bana, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaketi chini na kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi. Naitwa Presenter Richie once again. By the way, tuzungumze story ambayo imetrend na imetake over kweli kweli, ni mastori ya town kuhusu swala zima la usajili. Wengi wametamani kujua pengine mchakato wa usajili umekaaje kwa klabu ya mabingwa wa kihistoria, lipi ambayo na njia ambayo umeitumia kutafuta sajili ambazo zimetake over kweli kweli. Of course, niko na jina ambalo lina trend sasa hivi na limetake over kweli kweli mara baada ya timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, nazungumzia Simba Sports Club. Hawa ni matajiri wa Msimbazi, wanajiita watoto wa mjini. Watoto wa mjini wamempa thank you Jonasmkude, miongoni mwa wachezaji ambao wenye umri mkubwa sana hapa Tanzania, mwenye umri wa miaka 30, lakini pia ametumikia Simba Sports Club miaka 13. Mara baada ya kutoka, stori zikasemekana kwamba huenda aka take over kweli namba ya Feisal Salum Fei mtoto ambayo alikuwa anaivaa namba 6. Namba 6 ni ipi haswa? Niko hapa kukujuza from A to Z. Namba 6 ni ipi, na tutazungumza mengi kuhusu lazima la namba 6 hii hapa. Ni nani ambaye ata take over kweli kweli like never before katika mtandao wa kijamii, pengine ata trend zaidi. Namba 6 ni ipi haswa? Of course, namba 6 ni ya kwake Jonasmkude. Niulize kwa nini namba 6 kwake Jonasmkude. Niko hapa kukupa full package ya stories ambayo nimeiweka mfukoni, na niko hapa kukujuza A to Z ya story nzima ya ndugu yetu bwana Jonas Mkude. Sasa kana mimi na tuzungumze mengi kwa sababu Richsports imekuwa ni sehemu pekee ya kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Story ipo hivi ya Jonasmkude, miongoni mwa wakongwe soka ambao wamekaa kwa muda mrefu ndani ya soka na wamefanya makubwa sana. Of course, ni best friend sana na aliyekuwa msemaji wa klabu mabingwa wa kihistoria, namzungumzia Haji Sunday Manara. By the way, ngoja nikupe story imekaaje na niko hapa kukupa A to Z ya story ya Jonasmkude. By the way, Jonasmkude kutua Yanga. Muda wote kuanza sasa zinaweza kusikika habari za kushtua. Jonasmkude yupo kwenye mazungumzo na Yanga na watampa mkataba wa mwaka mmoja wenye masharti ya kuongeza kama kiwango kitamridhisha kocha Gamondi. Sasa by the way, imekuwa ni story kubwa ambayo wengi wamekuwa wakizungumza. Kimetudokeza chombo fulani hivi by the way na kusema kwamba kuwa mkataba wa kiungo huyo umeambatana na makubaliano ya star huyo kuahidi kuwa mtiifu na kufanya kilichompeleka ndani ya timu hiyo na kuitumikia kwa asilimia zote na sio vinginevyo. Mwana bana, sasa story imewekwa kuwa kubwa kweli kweli na rasmi tumenasa picha ikimuonesha kijana alikuwa kiungo mkabaji wa miamba ya Simba akiwa amekamia kweli kweli katika nafasi zote, na stori hii imeonekana kwamba akiwa amevaa nguo za Young Africa. Bwana, sasa ndio alikuwa kiungo mkabaji wa miamba ya soka nchini Simba Sports Club. Jonasmkude amehusishwa na klabu ya Yanga kipindi hiki cha dirisha la usajili ligi kuu Tanzania bara.
Mkude ni miongoni mwa wachezaji waliopewa thank you ndani ya Simba Sports Club, lakini hata hivyo mashabiki wa soka walipokea kwa tofauti, wakiamini anastahili kuagwa kwa heshima Msimbazi kutokana na muda aliotumikia timu hiyo. Inadaiwa Jonas Mkude ameandaliwa zaidi ya milioni 300 Singida Fountain Gate FC ili kujiunga na Bernard Morrison, lakini mchezaji huyo amekataa ofa hiyo. Kukataa ofa ya mamilioni kutoka Singida kuna chochezi tetesi za Jonas Mkude kutua kwa matajiri wa Jangwani, kwa wananchi wenyewe. Sasa stori zimekuwa nyingi na propaganda zimekuwa nyingi kuhusu swala zima la Jonas Mkude. Miongoni mwa stori kubwa ambayo imetrend ni swala, ukizungumzia tetesi zimekuwa nyingi, lakini pia tetesi ambao nakuja kukupa mimi ni very true kabisa. Wanasema kwamba sio tetesi tena, sio tetesi tena. Rasmi Jonas Mkude ni mwananchi, mwananchi popote ulipo duniani. Jonas Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa, lakini pia kile ambacho amekifanya basi kime take over kweli kweli, na wengi wamekuwa wakiamini kwamba Jonas Mkude basi huenda anaweza katua kwa mabingwa hawa, na imekuwa hii sio siri kabisa tena, bali ni exclusive kabisa ambayo ninakupa hapa, na imekuwa ni miongoni mwa stories ambayo imetrendi na ime take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Jonas Mkude rasmi Young Africa, raha iliyoje pale ambapo tunamuona ana kichapa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. By the way, pengine una lipi ambalo la kumchambua Jonas Mkude, kiwango chake kitakuwaje kupitia kocha Miguel Gamondi? Miongoni mwa makocha ambao wenye status kubwa, amefundisha timu mbalimbali duniani, lakini pia Afrika amekuwa akijikita sana. Amefundisha timu kama Mamelodi Sundowns, lakini pia ni miongoni mwa makocha ambao wenye CV kubwa sana. Ukizungumzia amezaliwa katika timu ambayo amezaliwa katika nchi ambayo inashiriki mpira ama ni mpira pale ume take over kweli kweli by the way. Na Miguel ni kipi ambacho atamchunguza kupitia katika mfumo ambao atamuingiza, pengine huenda anaweza aka take over kweli kweli katika nafasi ambazo zote zimekaa wazi, mie sijui. Shabiki yangu wewe ndio umekuwa ukitia bidii zaidi kuniachia comment yako chini, na leo tumenasa akiwa na jezi ya Young Africa. Acha comment yako chini na utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Tunasema kwamba hii sio tetesi tena, bali ni ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Richsports imekuwa ni mdau pekee wa kujifunza mengi, lakini pia kuzungumza michezo, kwa sababu Richsports ni sehemu pekee ya kuzungumza michezo ama kukuweka karibu na michezo popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nikukumbushe kwamba bonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Hapo utajihakikisha kwa kwanza kabisa kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni. Chao, naitwa Presenter Rich.